Mtoto alimfumania baba yake wa kambo akiwa na mchepuko ndani ya nyumba ya mamake mzazi. Baada ya kumfumania, kilichotokea hata wewe kitakusikitisha sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nimekuwa na kusimulia historia mbalimbali, makala mbalimbali kuhusu maisha ambazo ukikaa ukizisikiliza kwa umakini sana zina mafunzo makubwa sana ndani yake. Mi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali kila siku, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Ilikuwa ni mapema sana alfajiri, baba wa kambo akiwa ndani ya nyumba ya mpenzi wake, ama naweza nikasema mke wake. Huyu baba wa kambo alikuwa akiishi na huyo mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Lisa, lakini pia alikuwa akiishi na mtoto wa Lisa aliyekuwa anaitwa Jimmy. Kwa hiyo Jimmy alikuwa anamuita huyo jamaa kama baba wa kambo, ama kiuhalisia alikuwa ni babake wa kambo. Huyu mwanamke Lisa alikuwa ni mwanamke aliyebarikiwa kuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa ni mwanamke tajiri, mwanamke ambaye ana pesa za kutosha sana. Kwa hiyo habari za pesa kwake ilikuwa ni swala dogo sana. Alichokuwa anakihitaji ni furaha baada ya kumpoteza mume wake katika ajali mbaya ya gari ambayo ilipelekea mume wake aweze kufariki. Alikaa ndani ya miaka 3, hakubahatika kupata mpenzi mwingine ama mwanaume mwingine ambaye atafuta majeraha na makovu yaliyo ndani ya moyo wake. Baadaye akaja kukutana na jamaa anayefahamika kama Musa. Huyu ndiye aliyekuja kwa ajili ya kufuta chozi la Lisa. Lisa akampenda sana Musa, akaamini kwamba Musa ndiye atakayemfanya muda wote aweze kuwa na furaha. Kiukweli Musa alifanikiwa kumfanya Lisa muda wote akawa na furaha. Akamchukua Musa, wakawa wanaishi Lisa, Musa pamoja na Jimmy katika nyumba ya Lisa. Bila kufahamu, wanawake wengi duniani wamekuwa ni watu ambao wana mioyo mieupe sana, hasa pale ambapo wanabarikiwa kuwa na kitu chochote kile. Na maanisha pale ambapo wamebarikiwa kuwa na pesa, wanakuwaga na moyo mkunjufu sana. Akaamini kwamba Musa ndiye rafiki yake, Musa ndiye kila kitu chake katika maisha yake, kwa sababu tu alimfanya muda wote kuwa na furaha. Basi wanawake wakipewa furaha huwa wanafurahi sana na huwa wanajali sana yule ambaye anawapa furaha. Basi Musa akafanikisha katika hilo bila kufahamu upande wa pili Musa alikuwa na malengo yake. Tageti kubwa ni kwamba amfirisi yule mwanamke, ajivunie mapesa ya kutosha kutoka kwa yule mwanamke. Sasa bana, stori yetu tunaianza hapa, jinsi ambavyo Musa alifumaniwa na mtoto wake wa kambo akiwa anachepuka na mwanamke mwingine. Ilikuwa ni alfajiri na mapema sana, ambapo siku zote kama kawaida Jimmy huwa anawahi sana kuondoka nyumbani na kuelekea shule. Basi siku hiyo Jimmy hakuondoka kwenda shule, kwa kuwa Jimmy anapenda sana mitandao ya kijamii na anapenda sana kushinda huko katika mtandao wa TikTok. Mara nyingi sana huwa anakutana na prank. Prank ni zile video za comedy ambazo mtu anaweza kukufanyia kitu chochote kile ambacho kitakushtua na baadaye akafurahi sana. Hiyo ndiyo prank. Basi akawaza kwamba kwa sababu leo niko nyumbani na baba, niko nyumbani na dadi ambaye ndiye Musa, akawaza ngoja nimtengenezee mtego nimwagie maji. Akiwa ametega mtego wake vizuri katika mlango wake, akiwa yuko nje amejiandaa kwa ajili ya kurekodi, amekaa katika maua. Sasa Musa naye siku hiyo akamuita mchepuko wake kwamba njoo nyumbani, leo niko peke yangu, mke wangu hayupo, ameenda kazini, lakini pia Jimmy hayupo, ameenda shuleni. Kweli Musa akamleta mchepuko wake ndani, wakawa wanaingia ndani wanafurahi, na yule mwanamke alikuwa na doubt kwamba hamna mtu yoyote humu ndani leo, maana na wasiwasi hapa sio kwangu. Musa akamwaminisha kwamba leo niko peke yangu, usijali, don't worry, wacha tu enjoy mama, hivi ni vyetu. So Jimmy akiwa nje ameseti kamera kwa ajili ya kuweza kumrekodi baba wake wa kambo, maji atakapomwagikia afurahi na baadaye wafurahi kwa pamoja. Akakuta baba wake wa kambo anaingia ndani na mwanamke mwingine, na huyo mwanamke hakuwa mama yake. Kiukweli alishtuka sana, lakini akaendelea kurekodi. Akawa anamrekodi anamrekodi mpaka pale ambapo akaenda katika maji na maji akamwagikia. Ilikuwa ni prank ambayo alihitaji kuitengeneza na wafurahi kwa pamoja, lakini alipogundua kwamba yule sio mama yake mzazi alikasirika sana, kwamba kwa nini mama yangu anakufanyia kila kitu lakini wewe malipo yake ni kumsaliti. Kwa hiyo Jimmy alichukia na akahuzunika sana. Akaingia ndani akasema, hicho ulichokifanya sio kizuri na sijapenda.
Nitamwambia mama. Akaondoka akaelekea chumbani. Kwa kuwa Musa ana malengo yake na huyo mwanamke ambaye ndiye mamake na Jimmy, na anahitaji kupata pesa ndefu sana ama kupata pesa nyingi sana, akaona hapa mchezo wangu umeharibika. Kwa hiyo akamfuata Jimmy chumbani kwake na akaanza kumwelekeza kwamba Jimmy, don't do it, nitakupa pesa nyingi sana, nitakupa pesa za kufurahi na wanawake, nitakupa pesa za kutumia chuo, nitakupa pesa ambazo maisha yako yatakuwa ni ya furaha muda wote. Kwa hiyo akamtupia kibunda cha dola 100 100, pesa zilikuwa ni ndefu, akamrushia kwamba enjoy, hizi pesa ni zako. Lakini pia nadhani unatamani gari, basi gari yangu nitakupa. Ilikuwa ni range ambayo imesimama haswa. Basi Jimmy akakubaliana na Musa kwa kile ambacho amekisema, na kweli Musa akampa pesa, akampa na funguo ya gari, lakini akamwambia naomba hiyo video uifute. Sasa Jimmy akawa hana jinsi. Musa akaenda na kweli akaifuta ile video. Na katika kipindi ambacho anakifuta ndipo mke wake alikuwa anarejea nyumbani. Akawakuta wamekaa pamoja kama wana wasiwasi hivi, akasema kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Wakasema hamna kitu, niko tuna Jimmy tunafurahi hapa. Basi mambo yakaisha hivyo, lakini Jimmy akawa anaamini kwamba huyu jamaa sio mzuri kwa mama yake na inawezekana yupo tu kwa ajili ya pesa. Jimmy kwa kuwa alihisi hivyo, akaona ni bora amchunguze na aone nini ambacho kinaendelea. Yule mwanamke ambaye alikuwa naye siku zile, Jimmy anajua huyo mwanamke anakaa wapi, na kwa sababu Jimmy hahitaji mama yake aishi kwa huzuni, mama yake ampoteze Musa, mtu ambaye anampa furaha muda wote, akaona hapana, nitafanya utafiti wangu, nitahakikisha kila kitu nakiweka mkononi mwangu, ushahidi wote naupata, ndipo nitamwambia mamangu mzazi kwamba hapana, huyu Musa hakufai mama, yupo hapa kwa ajili ya pesa tu na hana mapenzi ya kweli kwako. Basi Jimmy akaona hapana, huu mchezo utaendelea hivi hivi. Akaenda sehemu ambayo yule mwanamke alikuwa anafanya kazi, lakini kwa bahati mbaya akasikia maongezi ya huyo mwanamke akiwa na rafiki yake akisema kwamba mimi na Musa sio muda mrefu tutakuwa matajiri. Musa yupo kwa ajili ya kumfilisi Nancy, yupo kwa ajili ya kumfilisi yule mwanamke, atapata pesa nyingi, baadaye tutaishi wote. Jimmy baada ya kusikia hivyo alikasirika sana na hasira zikajirudi upya. Ikabidi arudi nyumbani, akaenda hadi chumba anacholala babake wa kambo ama Musa. Akachukua simu yake na akamtumia mchepuko wa babake SMS kwamba mimi na wewe basi tumeachana na sikuhitaji tena. Pesa hizi ambazo nitazipata sidhani kama nitakupa chochote kile. Yule mwanamke akakasirika sana, akaona njia pekee ya mimi kumnyosha Musa ni bora niende nyumbani kwake. Kweli bana, mwanamke akaenda nyumbani kwa Musa na akaenda kuanzisha vurugu. Wakati huo tayari Jimmy kashampanga mama yake kwamba kuna mchezo nimeuandaa, nitahitaji uwepo around, washtue na polisi kwa chochote ambacho kitakuwepo, na imani utajua kwamba Musa si mtu mzuri kwako, Musa yupo hapa kwa ajili ya pesa. Kweli bana, yule mwanamke akavamia hadi nyumbani kwa Musa ambako ni nyumba ya mwanamke, akaingia kwa vurugu sana kwamba umenitumia message unahitaji tuachane, basi kama upo tayari kwa hilo, mimi nitatoa siri zote kwa mwanamke wako na wote tutakosa. Wakati huo tayari mama yake na Jimmy amekaa sehemu anawasikiliza chochote ambacho kitazungumzwa, yeye atakisikia, na wakati huo Jimmy amekaa pembeni ana rekodi. Kwa hiyo mabishano yakawa ni makubwa pale, na Musa akasema kwamba sawa, kama unahitaji uniache fresh tuachane, pesa ndapata, nitakuwa na uwezo wa kuenjoy na mwanamke yoyote yule, nitaspendi na mwanamke yoyote yule, kwa hiyo wewe haunisumbui kwa lolote lile. Bahati nzuri yule mwanamke ambaye anaishi na Musa akajitokeza akasema, jamani, habarini za sasa hivi. Kiukweli Musa alishtuka sana, akawaza kwamba hapa mkeka wangu umechanika. Alijaribu sana kumwelekeza Nancy kwamba nini kinachoendelea, nini kimetokea, lakini Nancy hakuwa tayari kumsikiliza kwa lolote lile. Basi mahusiano yao yakavunjika, na wakati huo huo mapolisi wakafika, wakawaona kama Musa na mchepuko wake ni maskama ambao walihitaji kumtaperi Nancy pesa alizonazo. Wakachukuliwa wakaenda kufungwa na maisha yakaishia hapo. Hii ni story ambayo inatupa mafunzo kwamba pale ambapo tunapata nafasi ya kuishi na watu ambao wana uwezo wa kifedha, tusiwatumie vibaya, tuwatumie vizuri. Tamaa hazina msingi wowote ule katika maisha. Hichi ndicho ambacho kilimkuta mchepuko aliyefumaniwa na mtoto wake wa kambo akihitaji kufanya mapenzi na mchepuko wake. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.
Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata makala zetu na historia mbalimbali, tafadhali ungana nami, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala zetu kila siku ambazo nitakuwa nakuwekea hapa hapa Bongo Star Media.